Naam, karibu mtazamaji, nami utaniita Nicholas Wambua. Moja kwa moja, Wizara ya Afya imesema kuwa tatizo la joto mwilini ambalo limekuwa likishuhudiwa kwa watoto ambao wamepewa chanjo ya polio katika zoezi linaloendelea imesababishwa na homa ya influenza na wala sio chanjo hiyo ya polio. Mkuu wa kampeni ya afya katika wizara hiyo Sammy Mahugu amesema chanjo hiyo ni salama na haileti joto mwilini kwa wale wanaopokea. Tunajiunga na Lilian Mutua ambaye ni afisa wa kampeni za afya katika Wizara ya Afya kule katika studio zetu za I&M katikati mwa jiji la Kenya. Lilian, hujambo sana na karibu kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tuarifu, hafla hii ilianza lini kuweza kutoa chanjo kwa watoto?
Tumeanza raundi ya tatu ya kupatia watoto chanjo za polio ambayo ilianza siku ya Jumamosi hapo tarehe 4 na tutakamilisha kesho tarehe 8.
Naam. Aha. Naam, na hebu
Na hii kampeni inafanywa katika
naam, Lilian, niruhusu nikuulize, manake kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya wazazi wanasema kwamba baada ya watoto kunywa ile chanjo ama kupata ile chanjo wanapatwa na joto mwilini. Je, hili ni la kweli?
Hili si la kweli, na tunajua kwamba chanjo zetu zimeidhinishwa na shirika la WHO na pia UNICEF na mashirika mengine ambao yako pamoja na sisi Wizara ya Afya kupatiana hizi chanjo, na zimekaguliwa katika maabarati tofauti na maalumu, na hizi chanjo ziko salama.
Naam. Naam. Na kwa hivyo mtoto akinywa hii chanjo na upate kwamba kama vile wanavyodai baadhi ya wazazi ni kuwa anapatwa na joto mwilini, inaweza kuwa inasababisha hii joto katika mwili wa mtoto.
Tunajua hata kwamba kuna homa ambazo zinaendelea na sio tu kwa watoto peke yake bali pia kwa watu wazima, na tumepata habari kwamba watoto wengi wametibiwa kwa ule ugonjwa ambao unaitwa influenza, ambayo ni mojawapo ya mafua ambayo hushika watu. Na pia Wizara ya Metrology ilikuwa imetoa tahadhari hapo mwezi wa 4 na wa 5 kwamba kwa ajili ya tofauti ya anga kwamba tungepata baridi ambayo sio ile ya kawaida, basi tujikinge na baridi na huenda wengine wetu wakaathiriwa. Lakini hata pamoja na hivyo tunasema kwamba mtoto wako akishapata zile chanjo na hata wale hawajapata zile chanjo, ukiona mtoto wako yuko na ubadilifu wa kiafya, tafadhali fika katika kituo cha afya ambacho kiko karibu na wewe ili mtoto wako akaweze kuangaliwa kwa umakini na kuangaliwa ni shida gani ambayo yuko nayo, apate matibabu na tuweze kuacha kukanganya maneno ya chanjo na pengine ambapo mtoto amepata kuugua na yuko na shida nyingine.
Na Lilian, baada ya mtoto kunywa hii chanjo, kuna madhara yote baada ya kuinywa ama zile tunaita kwa kimombo side effects baada ya kunywa hii chanjo?
Hatuna side effect, ndio sababu tunasema kama wewe kama mlinzi wa mtoto ama mzazi na uone kwamba kuna chochote ambacho sio cha kawaida mwilini kwa mtoto wako ama katika afya yake, fika katika kituo cha afya ili tuweze kujua ni nini kinamsumbua. Kama ni kitu kinahitaji matibabu ataweza kutibiwa, na kama kuna uchunguzi ambao utataka kufanyika wakati ule ili tujue kama ni madhara ya ile chanjo, basi tutaweza kushirikiana pamoja tuangalie.
Na tunaona kwamba kuanzia mwaka 2016 tulikuwa na watu wapatao milioni ama watoto milioni 1.1 ambao waliweza kupata hii chanjo, lakini kufikia mwaka 2017 idadi ikaweza kupungua kufikia milioni 1. Labda tunaweza sema kwamba pia wananchi kutokana na yale madhara ama zile taarifa za madhara kwa watoto wanaacha kuinywa.
Tunajua kwamba kama sasa hivi vile tunasema tuko katika kaunti 12 na vile tunajua muhula wa pili wa shule watoto wamefunga.
Naam.
Wengine huweza pia kutembelea sehemu tofauti na huenda zile sehemu wale watoto wapati zile chanjo. Na vile ni kaunti tu 12, huenda mtoto mahali yuko kwa kaunti na yeye ni pengine mkaaji wa Nairobi, kule anapoenda hata pawa, kwa hivyo idadi yake itakosekana.
Naam.
Lakini tukiangalia kutoka wakati tumeanza mpaka juzi, tumefika zaidi ya 50% siku ile ya pili. Kwa hivyo tunatarajia kwamba Matokeo yatakuwa mema.
Na vile vile Lilian, niruhusu nikuulize hili manake tumeona kwamba wale wahudumu wa afya wanatembea kutoka eneo moja kwenda lingine wakitoa hii chanjo kwa watoto. Ni chanjo ambayo pia inaweza kupatikana kwa hospitali.
Hii chanjo ambayo tunapatiana wakati wa round kutoka ya kwanza mpaka sasa ya tatu, hii tunapatiana chanjo ya kukinga dhidi ya ugonjwa ule wa polio type 2.
Naam.
Polio ina type 3, 1, 2 na 3.
Aha.
Na ile tunapatiana kwenye kliniki zetu ni ile ya type 1 na 3. Lakini wakati huu ambao tunafanya hizi campaign, huwa pia tumewasilisha zile chanjo ambazo tunapatiana kwenye campaign katika vituo vyetu vya afya, zile za serikali, zile za private yani binafsi, na hata zile za kimadhehebu yani zile za faith based.
Naam.
Kwa hivyo sio wale ambao wanatembea peke yao, lakini ukienda kwa vituo vya afya utapata pia ile chanjo tumeiwakilisha huko.
Na labda hebu tuorodheshe, manake tunahitaji kujua ni umri gani ambao hawa watoto wanafaa kuwa wanapata hii chanjo na ni mara ngapi kabla mtoto tuseme kwamba amemaliza kupata ile chanjo, itakuwa ni muda gani, atakuwa ametumia chanjo ngapi katika umri gani?
Kwa kawaida ile ya kliniki tunaanza siku ya kwanza ambapo mtoto anazaliwa, ya pili anapata wakati amefikisha wiki 6, alafu anaendelea kupata ingine baada ya kila majuma 4.
Naam.
Kwa hivyo akifika umri wa wiki 10 na wiki 16.
Naam.
Alafu ile ya ukambi yani measles anapata akifika miezi 9, na pia akitimiza tena mwaka moja na nusu yani miezi 18 anapata ingine ya ukambi. Lakini tunaomba wazazi pia watofautishe. Kuna ile ya utaratibu ule wa kliniki, yani ile ya immunization schedule katika kituo cha afya.
Naam.
Lakini hii ya campaign itategemea ni utaratibu mgani ule umepangwa wa ile campaign. Utapata kama mwezi uliopita tulikuwa tumepatiana kama wiki kama 3 hivi 4 kabla tupatiane ingine, na hii tumemaliza, hatukumaliza wiki 4, ni kama 3 hivi na majuma matatu na siku kadhaa na tukapatiana tena. Kwa hivyo ni utaratibu. Na pia wakati tunapatiana hii raundi ya tatu hapa Kenya tunapatiana katika kaunti 12 na tumejijumuisha pamoja na Ethiopia na Somalia.
Naam.
Kwa hivyo kwa ajili tulikuwa tunataka kufanya nchi zote tatu, ndio ukaona hatukungoja kwa muda mrefu, kwa ajili sasa ukipigia wenzetu Ethiopia ama Somalia wanakuambia pia kampeni ya polio inaendelea huko. Kwa hivyo tulikuwa sana sana tunataka kuangalia mataifa matatu tupatiane kwa wakati mmoja. Na pia cha kuwajulisha watazamaji ama wasikilizaji pia ni kwamba mwezi ujao Septemba na Oktoba tutakuwa pia na round zingine 2, na hizi sasa tutakuwa tukipatiana chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio type 1 na 3. Kwa hivyo itakuwa ni tofauti na hii tunapatiana sasa. Hii ambayo tunapatiana sasa tukimaliza kwenye hii round tunazizoa, haziendelei tena, na mwezi ule wa 9 na wa 10 tutapatiana ile ya type 1 na 3. Kwa hivyo pia tunasema tuwe tunakabidhia watoto wetu wale wanaochanja huko katika nyumbani ama vituo vya afya ili watoto waweze kufikiwa na hii chanjo.
Na mwisho kabisa Lilian, manake umetaja kuwa mnatoa hii chanjo kwa kaunti 12 na tuna kaunti 47 hapa nchini Kenya. Kwa nini mkachagua kaunti 12 peke yake?
Tukiangalia kuna zile kaunti 12 ambao tumekuwa na changamoto kwamba tumeweza hapo awali kupata watu wameripotiwa na ugonjwa huu wa polio na wakaweza kupimwa na wakapatikana kweli walikuwa wameugua ugonjwa wa polio. Na kile tungependa kuambia watu ni kwamba kama tutapata mtu mmoja tu peke yake ameugua ugonjwa wa polio katika sehemu yoyote ya nchi hii, inamaanisha ule mtu mmoja ana uwezo wa kuwa amesambazia watu wengine 200. Kwa hivyo ukifikiria huyo mmoja amesambazia watu 200, kama wale 200 wamepata vile virusi, pia wataweza tena kusambaza kila mtu kwa watu wengine 200. Kwa hivyo ni ugonjwa hatari, unaweza kuenea kwa upesi, na la kusikitisha mno ni kwamba Huu ugonjwa hauna tiba, una kinga tu. Ukishaugua ugonjwa wa polio hauna matibabu.
Na asante sana Lilian Mutua ambaye ni afisa kampeni za afya.